Naitwa Askofu John Mchopa wa Kanisa la Biblia Tanzania. Tupo kusini kabisa mwa Tanzania, tumetoka Tunduru baada ya mwaliko huu kuja kukusikiliza. Tulifikiri kukusikiliza, kumbe na sisi kusema, kwa sababu natoka kwenye mikoa inayolima korosho. Mheshimiwa Rais, nikupongeze kwa uthubutu. Jambo ulilofanya ni zuri, ni zuri, lakini lina matatizo kwenye uhakiki, linaenda taratibu mno, na nina mashaka, nasema nina mashaka kwamba kwenye uhakiki vile vile kuna shida, yaani kuna shida wanaofanya kazi ya uhakiki, inawezekana kuna wakulima wanaumia kabisa. Ninao mfano mmoja ya kwamba kwa mfano kanisa dogo la kijijini lina mikorosho yake michache. Sasa kwa sababu halina akaunti, wakaamua kutumia akaunti ya mshirika mmoja. Hilo limekuwa tatizo mpaka leo hawajapata pesa zao. Na kitu kingine, si kwamba Wakangomba tu hawajalipwa, hata mkulima wa kilo 100 wengine wanalia na kulalamika hawajalipwa. Sasa hii kwa sababu najua uthubutu wako, najua unapenda wanyonge, nitaka nikuombe ili jambo la uhakiki wa korosho liende kwa haraka ili wakulima kwa ujumla wake wajikomboe. Niseme hili kwamba dhamiri yako ni njema. Kuna nabii mmoja Elisha kama sikosei, alifanya huduma, wakaleta sadaka. Elisha akasema sitaki sadaka. Alikuwa na msaidizi wake Gehazi, akamtoroka akakimbia kwenda kuchukua ile sadaka tena, akasema mzee amegairi. Nasema hili kwa sababu moja tu kwamba una dhamiri njema kwa Watanzania, lakini kwenye kutenda inawezekana kuna watendaji wengine wanafanana kina Gehazi, wanapenda kuumiza watu bila sababu za msingi. Mheshimiwa Rais, asante kwa kunipa nafasi hii, nashukuru, nilikuwa naitafuta kwa hamu sana.
Haya, asante sana Baba Askofu.